Shetani anakuambia utakufa kesho,
The devil tells you you'll die tomorrow,
lakini hiyo sauti haitoki kwa Mungu.
but that voice doesn't come from God.
Mungu anasema mimi nakuwazia mema.
God says, I'm thinking good of you.
Hiyo shida ulionayo ukiniamini mimi nitaiondoa, nikupe maisha ya tumaini.
The problem you have, when you believe in me, I'll take it away. I give you a life of hope.
Sasa kilichoko ni kuamini.
So what is there is believing.
Harusi zinatangazwa maana waliamini.
The wedding announced because they believed.
Waliamini wavulana hao na wasichana hao
They believed, these boys and girls,
kwamba Mungu alisema mtu ataacha baba na mama ataambatana na mume,
that God said one will leave the father or the mother and cleave to the wife.
na wakatulia,
And they settled.
wakakaa katika sheria za Mungu.
They abode in the laws of God.
Inasema, enyi watoto, tiini wazazi wenu, mheshimu baba na mama, upate heri duniani, ukae siku nyingi.
It says, you children, obey your parents. Honor your father and your mother to may be well and live long.
Hawakufikia ahadi hizo bure.
They never attained these promises in vain.
Dunia iko, ya duniani yako.
The world is there. Of the world are there.
Wanatumaini kweli kufikia agano la Mungu, kuacha baba na mama.
They have hope truly, attaining the promise of God, forsaking the father and the mother.
Tena wakakaa katika agizo la Mungu,
Again, they stayed in the commandment of God,
kuheshimu wazazi.
honoring parents.
Dunia iko,
The world is there,
magesti yako, lakini wakaamua hayo mimi ni basi.
and the guest houses are there. But they decided it's enough for that.
Hawakufikia ahadi hizo bure.
They never attained these promises in vain.
Na ahadi ya Mungu ni yetu kila mmoja wetu.
And the promise of God belongs to all of us.
Usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Mungu ni mwema kwa wote wamwaminio.
God is good to all who believe in him.
Ni mwema kwa wote wanaomwamini.
He is good to all who believe in him.
Maana Kristo Yesu alikuja chini ya jua kuokoa, si kuangamiza.
Because Jesus Christ came under the sun to save, not to destroy.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuja kuokoa, si kuangamiza.
He came to save, not to destroy.
Soma uende hapo chini kidogo.
Read downwards.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Endelea.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Basi.
For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. And ye shall seek me and find me, when ye shall search for me with all your heart.
Anasema
He says,
nanyi mtanitafuta
and you shall seek me
na kuniona
and see me
mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote.
when you seek me wholeheartedly.
Mtanitafuta na kuniomba na kwa mioyo yenu yote, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote.
You will seek him and pray unto me wholeheartedly, that is.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida iko, magumu yako, lakini Mungu akuone umesimama kumwamini yeye kwamba alikuitia mema, na akuone huendi kushoto wala kulia, kulia wala umesimama kwa la Mungu.
The problems are there. Difficulties are there. But God to see you firm, believing in him that he called you for good things, and to see you, you don't go any other side. You are standing in that of God.
Linasema penda jirani yako hata kama anakufanyia yasiyofaa, lakini umesimama kwa la Mungu pendo.
It says, love your neighbor, even if he's doing shit unto you, but you are right in that of God to love.
Umesimama kwa la Mungu amani na watu wote.
You are standing in that of God, peace with all.
Hata kama kuna uzito maishani, Mungu ataonekana kwako.
Even if there's any weight in your life, God will be seen in you.
Maana Mungu wetu hana upendeleo.
Because our God is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Magumu yako kweli, hili ni zito kweli, lakini Mungu akuone umesimama, wamngojea yeye katika agano lake, huendi kushoto wala kulia, umesimama kwa la Mungu,
Difficulties are there around you truly. This is heavy unto you, but God to see you firm. You are waiting for him in his covenant. You don't go any other side. You are standing in that of God.
ataonekana kwako.
He'll be seen unto you.